أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقال عز وجل: والذين هم لفروجهم حافظون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika aya tulizozisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, qul lilmu'minin, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wafumbe macho yao, wazuie macho yao, wayahfadhu furujahum, na vile vile wasitiri tupu zao. Wa qul lilmu'minat, na waambie vile vile wanawake wafanye hivyo hivyo, wanawake vile vile wafanye hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Dhalika azka lahum, hilo ni tohara zaidi kwao, hilo litawafanya wakue, katika maana ya neno zakat, wakue kiroho, wakue kijamii, sio kimwili tu, kwa sababu binadamu anakuwa kimwili, lakini anakuwa kiakili, kiroho vile vile. Litawatakasa zaidi. Lakini Mungu akasema katika kuwasifu waumini kwamba ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, hawaziaridhi zikawa kila mmoja anaweza kuziona, ni wenye sitara, wanaepuka unyama huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa nguo, amewapa vazi. Tumejifunza leo, ikiwa ni siku ya tatu ya darasa yetu, athari zinazopatikana kutokana na kutazama picha chafu. Tumeona athari nyingi na hasa zaidi za kiafya, na kwamba binadamu anapata madhara makubwa sana kwa kitendo hicho. Lakini tuliahidi leo katika darasa yetu tutajaribu kuonesha kwamba mambo haya ya kuwepo na picha chafu sio mambo ambayo yametokea accidentally, yametokea tu sadfa bila kupangiliwa, bali ni mambo yaliyowekewa mikakati, yana misingi inayoyabeba, ni mambo yaliyojaribiwa yakafeli, jamii ikayapinga, lakini wahusika hawakukata tamaa, wakajaribu mara nyingine na nyingine na nyingine, mpaka ikafikia hadi sasa yakaonekana au yameanza kuonekana ya kawaida kwa baadhi ya jamii na nchi, yashakuwa ni ya kawaida, bali yameingizwa katika haki za binadamu. Lakini katika baadhi ya nchi nyingine yanaelekea sasa kuwa ni ya kawaida. Mulahadha muhimu hapa ni kwamba sio mambo yaliyotokea bila kupangwa.
Na hili ndilo ambalo tutalizungumzia leo. Katika miaka ya 90 mwishoni, katika karne iliyopita, nchi kama Denmark ilipiga marufuku hasa yalipoanza kuenea. Lakini Denmark ya miaka ya 60 sio iliyokuwa leo hii katika mambo haya. Haya mambo yana historia mpaka kiasi kufikia kuwa yana golden age yake, yana zama za kidhahabu, zama ambazo yalifikia kilele, jamii ikayapokea hasa katika nchi ya Marekani. Si masala ya kimaadili tu, ni masala ya kisiasa, ni masala ya kiuchumi, ni industry. Kuna commercial American pornography, kwamba ni industry, ni kiwanda kikubwa ambacho kinabeba uchumi wake, na kwa bahati mbaya kwamba consumer wake ni mimi na wewe. Kila ambaye anahusika katika kutizama kwa namna moja au nyingine ana encourage uzalishaji. Sisi ndio consumer wa bidhaa hii inayozalishwa katika viwanda duniani. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa nchi zetu changa nazo zinazalisha. Sio masala sasa ya kwamba watu hawa walikuwa wakiwatizama wazungu tu au watu wa kimagharibi tu, lakini sasa na sisi ni wazalishaji. Japokuwa sehemu katika uzalishaji wetu pato lake linakwenda katika hizo nchi kwa sababu ya ile concept ya peripheral na center, kwamba kwa sababu mitandao ina center yake ambayo ina accumulate kila kinachotumika, faida yake inapatikana kwao, pamoja na kuwa sisi ni maproducer kwa kiasi fulani, lakini sehemu katika pato linakwenda vile vile linaingia katika wale waanzilishi wanaomiliki mitandao. Senta yetu ambayo ni senta ya kimataifa ya taarifa ya informations katika Marekani na katika eneo maalum. Na haya ni mambo ambayo inapaswa tuyaelewe. Kwa hivyo ni swala la kisiasa, ni swala la kiuchumi, ni swala la kitamaduni. Na utamaduni unahusisha sasa sexual education, inahusisha vile vile masala haya ambayo sisi tunaona kwamba mila na desturi zimevunjwa katika hilo, kwa sababu mila na desturi ni sehemu ya utamaduni wetu. Sasa dunia haipaswi kunyamaza, wanadini hawapaswi kunyamaza, binadamu hawapaswi kunyamaza, kwa sababu kwanza yanavunja ubinadamu kabla hajavunja Uislamu, na Uislamu ni dini ya ubinadamu. Sasa concept ambazo tunataka tuzielezee hapa ni kuhusu sexual revolution na sexual liberation, kwa maana ya uhuru wa kijinsia, uliberali wa ngono. Na haya ni mambo ambayo yana maana moja kwa ujumla. Watu wanazungumza mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya Uingereza, mapinduzi ya Russia, mapinduzi ya viwanda, lakini kuna mapinduzi ya kijinsia, sexual revolution, mapinduzi ambayo yamefanyika Marekani hasa miaka 1960. Unajiuliza, hivi haya mambo ya kijinsia nayo yana mapinduzi? Naam. Na maana ya mapinduzi ni transformation, ni kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho palikuwa na hiyo transformation ya jamii. Jamii imehama kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Tukizungumza kuhusu sexual liberation, lazima tufahamu dhana nzima ya uliberali ambayo itachukua muda mwingi tukizungumza, lakini tugusie tu kwamba uliberali ni uhuru. Uhuru katika siasa, uhuru katika uchumi, uhuru katika utamaduni.
Na uliberali unakwenda sambamba na usekula, kwa sababu liberali ulikuja katika kuhakikisha kwamba huyu anaitwa Mungu hawi anasikilizwa katika kila kitu. Huyu anaitwa Mungu hasikilizwi katika kila kitu. Kwa lugha nyingine, kuwa huru na Mungu. Sio kila jambo ukiambiwa unasema Mungu kasema, huo sio uhuru. Kwa hiyo uliberali unakwenda sambamba na usekula, ni vitu haviachani. Kama ambavyo uliberali tuliokuwa nao na usekula tuliokuwa nao hauwezi kuachana na ubepari, kwa sababu wasimamizi wakubwa wa uliberali na usekula tuliokuwa nao ni mabepari. Kwa hiyo ni vitu vinavyokwenda sambamba. Concept hii inatakiwa iwe pana, kwa sababu tunapozungumza kuhusu liberal democracy, demokrasia ya kiliberali ya vyama vingi, hiyo ni siasa, uhuru wa kisiasa. Walimwengu hawaishilii katika uhuru wa kisiasa katika hatua ya kidola, wamekwenda chini kabisa katika kuzungumzia democratic family, familia ya kidemokrasia. Si kuna ile miundo ya kifamilia? Kwa hiyo kuna familia inayoitwa kwamba ni familia ya kidemokrasia, usawa ndani ya familia. Tukizungumza uliberali wa kiuchumi, ina maana kwamba ni kuachia mambo soko liamue. Sasa kabla ya mwaka 1929 kurudi nyuma, uliberali uliokuwepo katika uchumi ulikuwa ni classical liberalism. Classical liberalism ni uliberali wa zamani. Uliberali ule ulikuwa ni uhuru kamili bila kuingilia katika uchumi, kwa maana ya serikali inakuwa na invisible hand, uhuru kamili bila kuingiliwa. Lakini baada ya kuanguka uchumi wa Marekani mwaka 1929, wakaona kuna kasoro, lazima serikali iwe inaingilia katika baadhi ya maeneo. Ndio pakawepo na hiyo inayojulikana kwa jina la New Liberalism, kwamba uliberali sasa wa kisasa. Uliberali wa kisasa ni kuamini kuna wakati ambapo lazima serikali nayo iingilie, mkono wake uwe visible, sio invisible. Jambo hili haliishi katika siasa na katika uchumi. Uliberali unakwenda katika utamaduni. Sasa tukisema sexual liberation, maana yake ni kwamba pawepo na uhuru wa kijinsia, na uhuru wa kijinsia taban haina maana katika masala ya sexual intercourse tu, katika maingiliano ya kijinsia, uhusiano wa kindoa tu. La, ina maana pana kwamba mwanamke mmoja katika wataalamu anasema ukitaka kuiona jamii ambayo imefaulu katika uliberali wa kijinsia ni pale utakapokuta kwamba mwanamke sasa yeye yuko kazini anafanya kazi, alafu baba anabaki nyumbani na watoto na kupika na kufanya usafi, na likawa ni jambo la kawaida. Pale tutasema kwamba sasa jamii hii imefikia hatua ya juu ya uliberali wa kijinsia. Yaani ifikie mahali wewe Bwana Amadi sasa unatandika shuka, unasonga ugali, unasafisha watoto. Si jambo la aibu, lakini maana yake ni kwamba sasa yule mkeo ndio akitoka kazini anakuambia niekee maji ya kuoga, yeye sasa ndio anayekuwa ile nafasi, na inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ilikuwa ni zaidi ya masala ya maingiliano ya kindoa, kwa maana ya uhusiano wa ndoa, kwa maana ya tendo lile la jimai. Lakini katika lile tendo mwanamke awe huru sasa, hata kama hajaolewa, ana haja ya mahusiano ya kijinsia pasiwepo na mipaka. Asili ya sexual liberation ilikuwa ni hivi: ni kuwa huru kufanya kitendo cha ngono Baada ya kufanya kitendo kile bila kuwa na masikitiko yoyote. Yale masikitiko yanaashiria kutokuwa na uhuru. Kule kujuta kulikuwa kunatokana na mila na desturi au dini. Yaani wanasema hivi, unapofanya tendo la ngono kinyume na sheria, ukizini kisha ukajuta, bado hujawa huru, kwa sababu yale ni mahitajio yanapaswa yatekelezwe pale yanapokuwa ile haja yake ipo. Sasa tunatakiwa tuwe huru kutokana na mila na desturi zinazomfanya mtu ajute, kwa sababu mila na desturi ni sheria ambazo hazijaandikwa, ni sheria za kijamii, hazijaandikwa tu, lakini zilikuwa na adhabu yake, kwamba kuna namna ya mpare kuoa. Akifata taratibu za kipare za Kichaga akaoa, anakuwa amefuata sheria, hata kama sheria ile haijaandikwa. Lakini anapokiuka zile taratibu, hakupeleka posa, hakushirikisha wazee, akamchukua mtoto wa jirani, akafanya atakalolifanya, akishalifanya jamii inamwadhibu, kwa sababu haikubali yeye kukiuka ule utaratibu. Kwa hivyo utaratibu ule ni wa kisheria japokuwa haujaandikwa. Wakasema huu sasa ni utumwa, na anapofanya kwa nini aadhibiwe? Sasa sexual liberation ni uhuru kutokana na mila na desturi na dini zinazomfanya mtu anapofanya tendo la jimai awe ataadhibiwa au awe ataiadhibu nafsi yake kwa kujuta. Haifai iwe hivyo. Sasa aliyekomboka kijinsia ni yule anayeweza kufanya na asijute kwa sababu yuko huru. Ndio asili ya kuwepo na sexual liberation. Katika nchi ya Marekani ndipo ambapo panasemwa kulikuwa na mapinduzi ya kijinsia kuanzia mwaka 1960. Katika mapinduzi haya palitokea mabadiliko mengi. Maana ya mapinduzi yale ni kwamba jamii ya Wamarekani ilianza kukubali kwamba filamu za ngono ni kitu cha kawaida. Uzalishaji wa pornography ulikuwa sasa ni wa kawaida, unakubalika. Kwa hivyo haya mabadiliko ya jamii kukubali kwamba jambo hili sasa ni la kawaida. Yaani hawa tunawaona washenzi, sio kwamba asili yao walikuwa ni washenzi, wakivaa mavazi ya sitara. Watu wa magharibi walikuwa wakivaa nguo ndefu, wakifunika vichwa vyao. Ilikuwa ni aibu sio tu kutoka mapaja yako wazi, lakini ilikuwa ni aibu kuvaa mwanamke nguo zinazobana zikaonesha maungo yake, hata kwao ilikuwa si ustaarabu. Kwa hivyo mabadiliko haya ya kwamba sasa jamii inaanza kukubali kwamba ni jambo la kawaida, watu wanaanza kutizama zile picha, kurekodi zile picha bila kuogopa. Haina maana kwamba mambo haya yalianza miaka ya 60, la, yalianza kabla, lakini yalikuwa haramu. Na takwimu zinaonyesha kwamba jarida la Playboy lilianzishwa mwaka 1953. Sasa majarida kama yale yalikuwa yakiendeshwa na watu kwa siri na yakisambazwa kwa siri na mtu akificha. Ndio tukasema hata sisi katika miaka 70 tulipokuwa tunakulia, ilikuwa karata zenye picha zile ukikamatwa ni hatia, jarida ni hatia, picha hizi za kawaida ukikamatwa ni hatia. Lakini niambieni leo hii, ikiwa vitu hivyo kukamatwa ni hatia, nadhani hata mahabusu zitakuwa hazitoshi, kwa sababu ni swala la simu tu ya mtu ukaipekura ukaona, sio ndio maana yake, sio? Hizo mahabusu zitatosha. Kwa hivyo mapinduzi yana maana kwamba sasa jambo lile lilikolea likafikia wakati jamii imeanza kulikubali kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hivyo miaka ya 60 katika mambo yaliyochangia mapinduzi haya ni kugunduliwa kwa vidonge vya kuzuia mimba.
Ikawa sasa mwanamke hana hofu tena, mabinti hawana hofu tena ya kufanya vitendo hivi, kwa sababu kuna vidonge akivitumia hata akafanya hana wasiwasi wa matokeo. Hili liliweka chachu katika mapinduzi ya kijinsia haya. Sasa mpaka kufikia mwaka 72, 1972, filamu zilikuwa na kaseti ni jambo la kawaida kabisa. Maanake inafikia mahala sasa hivi katika jamii zetu, ukiwa unashangazwa na vitu vile unaitwa kuwa mshamba wewe. Maanake vitu vya kawaida kiasi kwamba asiyejua ndo mshamba. Sasa ushamba huu ambao unapendwa na Uislamu, mimi nadhani ni ushamba mzuri sana, lakini ndiko tunakoelekea na tunakwenda kwa kasi sana. Kwa hivyo kabla ya miaka ya 60 blue movies zilikuwa zinajulikana, au ilijulikana movie moja kwa jina hilo, ikasaundi katika picha zote kwa jina hilo, kwa sababu zilikuwa zikirekodiwa katika maeneo ya kiza, kwa hivyo picha inaonekana kama ya blue kidogo. Kwa hiyo na zenyewe zikaitwa jina hilo. Takwimu za WHO ambayo ni shirika la afya duniani, katika athari zinaonyesha kwamba Uingereza tu asilimia 39 ya mabinti wa Uingereza wanashiriki ngono wakiwa chini ya umri wa mtu mzima. Mtu mzima kisheria duniani ima miaka 16 au 18, inategemea nchi na nchi. Na nchi nyingi zinahesabu miaka 18. Na tumewahi kusoma hapa kwamba Uislamu hautizami umri, unatizama maumbile. Na hiyo ndo tofauti. Na tukasema hata siku mpya inaingia kutokana na mabadiliko ya kimaumbile, kwamba kiza kinaingia, mwanga unatoweka, tunasema siku mpya. Lakini wao wenye vipimo vile wanasema kwa WHO ambao ni shirika la kimataifa lenye kuaminika, linasema asilimia 39 ya mabinti wa Uingereza wenye umri chini ya umri wa utu uzima kisheria wanashiriki vitendo vya ngono, jimai. Hiyo ni Uingereza. Lakini kwa Ulaya nzima, Ulaya yote asilimia 34 wanashiriki. Haya ni matokeo ya nini? Ya sexual liberation, uhuru wa kijinsia, kwamba huyu ni kiumbe na ana hisia. Na haya mambo yametengenezwa na wataalamu kwa hakika. Sigmund Freud, huyu bwana huyu mwanasaikolojia maarufu, yeye imani yake ni kwamba nguvu za kijinsia za ngono kwa binadamu ndiyo nguvu kubwa kuliko zote. Na anasema hivi, jitihada zozote za kuzuia nguvu hizo huleta maradhi ya kisaikolojia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zikipatikana zitumike tu. Ukipata hisia zile lazima uzitoe, na namna ya kuzitoa ni kufanya tendo la jimai. Haya ni mawazo ya Sigmund Freud. Anasema alkabtu, kujitahidi ukajizuia. Sisi Mtume anatufundisha mbinu za kuzuia kwa njia ya halali. Oa, huwezi, funga. Huna mahari, huna namna ya kwamba unaweza kuoa, hakuna mbinu za kujizuia, zipo, Mtume katufundisha, sio? Na wewe ukifunga unaona namna ambavyo funga inazuia mpaka macho yako. Kwa hiyo ina nguvu funga. Lakini Freud anatuambia kwamba hizi ndio nguvu kubwa kuliko zote katika mwili wa binadamu, na jitihada za kuzuia ni makosa. Ikiwa hizo ndio falsafa tunazopewa na wataalamu, maana yake ni kwamba tuachie uhuru huo. Haya, ukishaachia wewe na mnyama kuna tofauti gani? Anapojisikia wakati huo huo anatekeleza haja yake, inakuwa hakuna tofauti. Ndio maana tunasema binadamu haendelei, anaelekea katika unyama zaidi. Kila siku anaendelea kukimbia ubinadamu kuelekea katika unyama. Yaani Mungu alivyomtengeneza kondoo na manyoya yake ni kwa sababu hahitaji tena kuvaa nguo.
Na atapaswa kuendelea vile vile. Na hakuna kondoo atakayemshangaa kondoo mwingine, mbona uko uchi? Lakini sisi binadamu, hata asiamini vitabu vya mbinguni, Mungu kampa sitara nguo, ni kiumbe tofauti huyu. Lakini tunataka tuvue sitara ile, tufanane na wanyama. Kutokana na uhuru huu, ukisoma kitabu cha Sayyid Mujtaba Musa Wilari katika ukurasa wa 53, kitabu cha Islam and Western Civilization, Al-Islamu wal Hadharatul Gharbiyya, Uislamu na ustaarabu wa Kimagharibi, ukurasa wa 53, kitabu cha mwaka 2009, ana takwimu fulani ameziorodhesha katika ukurasa huo 53 na 54. Anasema Marekani katika miaka hiyo pamefanyika utafiti, pakagundulika kwamba 50% ya wanaume wanafanya khiana kwa wake zao, yaani nusu nusu wanafanya khiana, na hawa nusu, nusu waliobaki wengine hawafanyi khiana kwa sababu ya uoga au kuogopa mke, kuogopa fedheha au kuogopa vitu sampuli hiyo, maradhi na vingine. Ndio sababu inayowazuia, yaani si kwa sababu ya utu. Kwa lugha nyingine hawajapata fursa tu, wakipata wanafanya. Vile vile ameonyesha takwimu ya kwamba Marekani imetengeneza, imejenga hospitali 650 kwa ajili tu ya kutibu maradhi ya ngono, yani maradhi yanayosababishwa na kitendo cha ngono. Hospitali 650. Kitabu hichi ameandika 2009. Hii ina maana kwamba sasa hivi zitakuwa zimezidi pengine. Kisha anasema kuwa watoto kati ya 30,000 na 40,000 wanakufa kila mwaka Marekani kutokana na maradhi ya ngono walioyapata kutoka kwa wazee wao. 30,000 mpaka 40. Kwa sababu ya nini? Sexual liberation, uhuru wa kijinsia, uhuru wa kingono. Lakini kuzidi kwa watoto wa nje ya ndoa, kwa sababu wewe unakwenda, yani mwanamke humjui na yeye hakujui, mnakwenda mnakutana, kisha mkimaliza shughuli zenu kila mmoja na njia yake, hakuna responsibility. Kinachopatikana kesho ni kiumbe hakijui mzazi, hakilelewi. Ndicho kinachokuwa sharrul baria kesho katika jamii. Hakina malezi, kinaweza kuwa jambazi, kinaweza kuwa katili wa sampuli yoyote ile, kwa sababu hana malezi na mara nyingi hamjui baba. Kwa hivyo kuzidi kwa watoto wa nje ya ndoa kiasi kwamba mwaka 1975 walikuwa 200,000 watoto wa nje ya ndoa katika Marekani, lakini kila mwaka wanazidi 5% ya hao 200,000. Sasa piga hesabu tangu wakati ule mpaka sasa hivi wanakuwa kiasi gani? Kisha kwamba binti mmoja katika watano wanaohudhuria katika ibada za makanisani, binti mmoja katika kila watano wanaohudhuria ni mjamzito wa mimba ambayo ni nje ya ndoa. Yaani wamefanya utafiti kwamba wale wanaohudhuria kanisani, katika mabinti watano panapatikana mmoja ambaye ana ujauzito lakini umetokana na ndoa na mahusiano nje ya ndoa. Ina maana kwamba hakuna masuhulia baada ya kuzaa. Kwa upande wa Uingereza, utoaji mimba ni kiasi cha 50,000 kwa mwaka. Yaani wanawake 50,000 wanatoa mimba. Tena anasema kwa njia isiyokuwa ya kisheria. Anakwenda anatumia vidonge, mimba inatoka, anakwenda kukatwakatwa kiumbe kile, damu inatoka.
Takwimu hazijaonyesha athari ya kiafya inayopatikana kwa wanaofanya hivyo, lakini inatokana na nini? Na uhuru wa kupitiliza. Ndugu zangu, mnapozisikiliza takwimu hizi jiulize kwamba Tanzania vipi, Kenya vipi, Uganda vipi, eh? Mbona tafiti hazipo? Na kama zipo zinaonesha hatari kiasi gani? Unawafahamu wangapi wameshai kutoa mimba? Ni watoto wangapi huokotwa wametupwa? Ni mabinti wangapi wameharibu future yao kwa kutoa mimba, akawa tena hana uzazi? Ni madaktari wangapi ambao shughuli yao ni hiyo? Jiulize katika nchi zetu, wenzetu wanaweka mambo paruanja yako wazi kabisa, ili tuone hatari ya uhuru huu wa kingono, kwamba mwanamke na mwanaume wanapokuwa huru bila mipaka, athari yake inakuwa hiyo. Tunapozungumza haya, ujue kwamba anayekumbwa na haya nani? Ni binti yako. Ni nani? Ni mkeo, ni shangazi yako, ni mama yako, ni dada yako, sio watu wengine. Unaweza ukajua, unaweza usijue. Ni familia zetu ndo zinahusika na mambo haya. Kwa hivyo 50,000. Kisha watoto katika kila 20 mmoja ni mtoto wa nje ya ndoa. Yaani kila wastani wa mtoto mmoja katika kila watoto 20. Tizama athari za mtoto wa nje ya ndoa kijamii ni nini. Marekani, katika jimbo la Idaho, moja katika majimbo ya Marekani, kuna kundi la watu mwaka 1962. Ni kama nyie marafiki kadhaa na grupu yenu mnakutana katika mambo yenu, walikubaliana wakabadilishana wake kwa wiki mbili. Yaani walikaa grupu la watu, ikasaundi kwenye vyombo vya habari sana, na likawa ni jambo zito mwaka 1962 katika jimbo hili. Wale mabwana wakabadilishana wake kwa wiki mbili. Hebu niambie, huyo binadamu huyo? Ukamtoa mkeo wewe na yeye akakupa mke wako, alafu mkaenda kukaa, hata msishtuke, wiki mbili. Yaani isifikie mahala mtu siku huo akasema basi bwana yaishi, na mkavumiliana wiki mbili, alafu mkarudishiana wake, maisha yakaendelea kama kawaida. Njiwa hafanyi hivyo, kuku hafanyi hivyo, wanaghera. Manake hamruhusu jogoo mmoja kuona jogoo mwingine anampanda mtetea mbele yake, lakini wewe binadamu umeruhusu. Ghera iko wapi? Yanaweza kuwa ya ajabu sasa hivi, lakini yakawa ya kawaida kesho. Ndio ikafikia mahala rais wa Marekani maarufu John F. Kennedy aliyeuawa mwaka 1962 akasema maneno haya. Akasema hivi: mustakbali wa Marekani uko hatarini. Maneno ya Kennedy. Akasema mustakbali wa Marekani uko hatarini kwa sababu vijana wamejikita katika starehe za ngono. Unadhani kwa nini aseme mustakbali uko hatarini? Ngono ni starehe. Hii starehe inahatarishaje mustakbali wa nchi? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tukasema ni suala la kisiasa, la kiuchumi, la kiutamaduni. Kennedy anasema kwamba mustakbali wa Marekani uko hatarini kwa sababu vijana wameshughulishwa sana na ngono, hawako tayari kubeba majukumu. Kwa mfano, anasema rais, kwa mfano katika kila vijana saba, ni rais anasema hivyo, katika kila vijana saba wanaoingia jeshini, 6 hutoka. Kwa nini wanatoka? Kwa sababu ni madhaifu, hawawezi. Haya, kuna nchi hapo kwamba vijana 7 wanaingia, anabaki mmoja, 6 hawawezi katika kila 7. Kisa nini? Ni watu wa starehe kiasi kwamba mambo ya kijeshi hawawezi. Kisha anasema hivi, kwa sababu Ya kufurutu kwao ada katika mambo ya starehe kumewafanya wawe tayari wawe hatarini na maradhi ya kinafsia na ya kimwili, yani maradhi ya kisaikolojia. Ndio maana tukasema kwamba kueneza ngono katika jamii ni kuua jamii kisaikolojia. Vile vile katika Urusi miaka hiyo hiyo, kiongozi wa Urusi alisema maneno yanayofanana haya. Sasa ndugu zangu, ukiwa na nchi ya vijana wa starehe tu, starehe tu, wao nyimbo tu kama ilivyokuwa kwetu. Yaani kijana wa sasa hivi hamu yake kubwa apendeze tu. Ndio vijana tuliokuwa nao, yani anataka apendeze. Dada yake anatumia nusu saa kwenye kioo na yeye anatumia nusu saa. Wameshasuka, wameshavaa vipuri au vipuli, wameshavaa hereni, imebaki tu wapake lipstick. Nazo wanapaka pia. Hivi nchi yenye vijana wa starehe tu ambao hata suruali haikazi kwenye kiuno, hawa vijana wanaweza kutoka wakatetea nchi yao wakapigana? Vijana wanakwenda kukaguliwa wasafishwe kucha, yaani kucha zake anaenda kuweka miguu asafishwe. Anaweza kusimama atetee nchi, apigane? Sauti yenyewe tu kuipaza hawezi. Ndio maana tukasema mkishaenezewa starehe namna hiyo, mkabobea, mkalegea mpaka surale zenu, maana surale haikazi, pia hata mdomo hakazi akizungumza, mwendo wenyewe pia haukazi. Haya, tuna wanaume tena, tuna vijana tena. Haya ndiyo matatizo ya kuendekeza starehe. Taifa linakuwa halina watu. Leo bila mtu kujua kwamba na darsa hizi kuhusu mambo haya, leo asubuhi kanitumia clip, subhanallah, ya vijana anayetaka nitamtupia baada ya darsa. Vijana wamekutwa huko walipokutwa Tanzania, wakachukuliwa wakarekodiwa, wamepaka lipstick, vijana wa kiume, mvaa hereni, wamevaa cheni, vidani yani. Alafu mwingine kabeba vile vile pochi ya kike. Wanaulizwa sasa, nyie kazi yenu, kwa nini mnafanya kazi hii? Anasema maumbile tu. Mwingine anasema hormones, yani ameshakuwa tayari mtaalamu. Lakini wako kazini, ndugu zangu, si jambo la kucheka. Ukiona anaulizwa mwingine ni kina Abdallah, kina Athumani, kina Abduli. Hawa watu wana vyama vyao jamaa, tunaishi nao, lakini wana magrupu na vyama, sio siri. Na si kwamba wako tu ukanda wa pwani, kwamba ukienda Lamu wapo, ukienda Malindi wapo, ukienda Mombasa wapo, ukienda Tanga wapo, ukienda Dar es Salaam wapo, ukienda Zanzibar, Unguja wapo, wako na bara wamejaa. Hutawajua vizuri mpaka uingie chama hicho, ndio utashangaa kumbe na huyu naye yumo. Ndugu zangu, haya ni mambo ya kusemewa, na kwa bahati mbaya wengine wanaitwa waheshimiwa. Kwani kule katika nchi zinazoitwa zimeendelea kuna viongozi wa kisiasa. Binafsi namfahamu msomi ambaye huwa namfuatilia katika mitandao, ni mmoja katika watu wanaoitwa duniani wale matanki ya kufikiria yale yenye fikra. Vijana mnasema kwamba anatema dhahabu, msomi, lakini hana haya, akisimama mbele ya watu anasema kabisa. Tena anasikitika kwamba alichelewa kujigundua. Tena anasema jitihada zangu zote hizi ni kwa sababu ya ushirikiano na mume wangu, mume wangu ananisaidia sana. Hadharani anamsifu mumewe namna anavyomsaidia katika kazi zake.
Moja anajieleza anasema, moja katika faida za mitandao, japo kuna hasara nyingi, moja katika faida ni mahusiano ya kijamii. Mimi mwenyewe nimemjua mume wangu kupitia mtandao. Mwanaume anasema hivyo. Haya mambo haya yako kwetu sasa. Tulikuwa tunazoea kuona dada zetu wanarandaranda na vijana wanarandaranda. Tena taarifa tunazozisikia ni kwamba huwa wanapata wateja kiasi kwamba wale wanawake wanaona wivu. Yaani hawapendi wakusanyike nao kwa sababu wanapata wateja sana. Haya wateja ni kina nani? Sasa mimbari ya Mtume isiposema haya, nani aseme? Tuyaseme, tuyakemee, kwa sababu ni familia zetu. Na mambo yanayosikitisha ni kwamba unaweza kuchelewa kujua ndugu yako. Unaweza ukaambiwa ukaapa viapo vyote kwamba hapana, haiwezekani. Lakini kumbe kweli. Nendeni kaulizeni katika shule zetu walimu. Mzazi anaitwa anaambiwa kijana wako anavuta bangi, anakuja na hasira zote kwamba mwanangu hawezi, mnamsingizia. Kisha anarejea mnyonge akithibitishiwa, anashindwa kuamini. Unakuwa wewe ni wa mwisho kujua mwanao anavuta bangi, sema haiwezekani, mnamsingizia. Na ukienda unaenda mkali kweli, ukirudi unarudi umeinamisha kichwa. Ameanza lini? Tena unaambiwa ni mwalimu, sio ameanza lini. Yeye ndio mwalimu, ndio mobilizer, yeye ndio supplier. Unagundua kwamba wewe ni mjinga, hata mwanao humjui. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tutaishia hapa, lakini nilitaka tuelewe kwamba sexual liberation ni uliberali kama uliberali mwingine, kama ulivyokuwa uliberali wa kiuchumi, uliberali wa kisiasa, kama tunavyopigania demokrasia ya kwamba mtu awe huru kutoa maoni yake na kumchagua anayemtaka. Maana yake ni kwamba kuna uliberali katika mambo ya ngono. Anapohisi kwamba anahitajia jambo hilo, awe huru kulifanya. Na tutakuja kuwatoleeni mifano ya nchi ambazo uhuru huu umeingia mpaka wa mume na mke. Mnaona hivi vituko tunavihadithia vingine vya nchi za kimagharibi, lakini si vituko, ni vitu vya kawaida hata kwetu sasa. Kwani kwa ajili ya timu Simba na Yanga watu hawajaweka rehani wake zao? Ni wapi pale? Si Tanzania? Haya, kasikilize majina yao kina nani wale wanaoweka rehani mke kwamba Simba ikifungwa mimi nakuachia mke wangu. Haya, katizame mitandao, mambo yale yanakuwaje? Ni kweli wanaachiana, hawaachiani? Imagine binti tena wa Kiislamu anasema ni kweli mume wangu alifanya hivyo na akasema hayo, na tulipofungwa mimi nilienda kweli kwa rafiki yake na nikalala, lakini hatukufanya kitu. Hivi haya ni mambo ya kusema? Na wewe ambaye huko mkataba ule haukuhusu, umekubali vipi kwenda? Kisha umemaliza mkataba, unarudi tena kwa mumeo, mnaendelea na maisha. Kwa hivyo unaweza ukadhani haya ni ya kule tu, tunayo sisi na yanatangazwa wazi na yanafanyika na nyote mnafahamu. Huo ndio uhuru wake wa ngono. Naona leo tutakomea hapa. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.